Ambapo mwenzangu Clement Masombo anafuatilia uzinduzi wa ujenzi wa ua la umeme kando ya msitu wa Mlima Kenya. Natumai kwamba sauti yako kwa hivi sasa iko shwari Clement. Iwapo unanipata, endelea utupasha kuhusiana na ni kipi kinachoendelea kwa sasa katika eneo hilo la Nyeri.
Naam, shukrani sana Gakunga. Natumai pia kwamba kwa sasa watazamaji wetu wanatusikia, na ni kweli kwamba tupo kando ya msitu wa Mlima Kenya ambapo tunatarajia waziri wa utalii na huduma za wanyamapori nchini Rebecca Miano kufika hapa ili kuzindua ujenzi wa ua la umeme kando ya msitu wa Mlima Kenya. Na kama ulivyosema, ni kweli kwamba wadau wanasema kwamba hii ni njia moja ya kutatua ile mizozo ambayo hushuhudiwa sana katika eneo hili, mizozo kati ya wanyamapori na binadamu. Na kwa sasa nataka nizungumze tu na mmoja kati ya wale wahandisi ambao wamesimamia ujenzi wa mradi huu, Bwana Ndachi, tueleze kwa sasa hii ni awamu ya 6 ya ujenzi wa ua hili la umeme. Kufikia sasa leo tunatarajia kuanzisha ujenzi wa huu, utaenda kilomita kama ngapi hivi?
Kwanza niseme nitume shukrani zangu kwa serikali ya Kenya, Kenya Wildlife kupitia kwa Kenya Wildlife Service, Rhino Ark na washikadau wengine ambao tumesaidiana kujenga ua hili. Mradi huu ulianza 2012 mwezi wa 8 pale Kirinyaga, na ua hili limezunguka hifadhi la Mlima Kenya kaunti 6, kaunti ya Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, Meru na Nyeri. Hizo kaunti nimetaja zote ua limezunguka, na kwa saa hizi tuko kwa awamu ya 6 ama phase 6 ambayo tutajenga kilomita 60 kutoka Narumoru hapa hadi Nanyuki Town ama Nanyuki Forest Station. Now design ya ua hili iko na strands ama waya 7, and then iko na tight lock. Kuna mesh chini kuzuia wale wanyama wadogo kutoka kwa msitu kwenda kwa maboma za watu. So ua hili mradi huu tunatarajia hii phase 6 itachukua mradi wa kitu kama mwaka moja kukamilisha. So tunatarajia next year wakati around February tutakuwa tunamalizana na kazi hii ama ua hili. Nitataja hivi manufaa ya ua hili kwa wananchi na nchi mzima ya Kenya. Mnajua kwamba hifadhi la Mlima Kenya ni la maana sana kwa nchi hii na nchi ambazo zimezunguka Kenya kwa sababu ya maji, forest cover ambayo ina attract mvua. Wananchi wanatoa maji ndani, wanaweka mambo ya ng'ombe ndani, kuchunga ng'ombe, kuni, na madawa za kiasili wanatoa kwa msitu. So msitu huu una maana sana kwa hifadhi na wananchi wa Kenya. Kando na hiyo, kwa mradi huu tunachukua locals ndio wanajenga ua hili. Locals mahali tunajenga tunachukua kwa hizo locations. So iko na benefit kubwa ama manufaa kubwa sana kwa wananchi wa Kenya na wale hasa wanazunguka ua hili. Otherwise, kama kuna swali lingine.
Haya, shukrani sana. Bila shaka ni tutakatizia hapo kwa sababu ya mvua, lakini pia miongoni mwa mambo ambayo tunatarajia kwamba waziri atakuwa akiguzia ni swala la kutoa fidia kwa wale ambao wameathirika kutokana na hii mizozo ambayo imekuweko kati ya wanyamapori na binadamu, wale ambao wanakaa hapa karibu na misitu hii. Kumbuka kwamba hili ni eneo kati ya maeneo mengi ambayo yameathirika sana kutokana na mizozo hii, lakini waziri atakapofika bila shaka tutazidi kufuatilia taarifa na kufanya kwenye matangazo yetu ya hapo baadaye.
Asanti sana mwenzangu Clement Masombo kwa taarifa hiyo kutoka kaunti hiyo ya Nyeri, na kina cha taarifa hiyo ni kwenye taarifa zetu zijazo.